Kasi.
I said receive speed.
Nimesema pokea kasi.
As I touch you, receive speed.
Ninavyokugusa pokea kasi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Chochote utachofanya kikafanikiwe.
Whatever you shall do, let it prosper.
Wakati nimekupita hivi, nimesikia kelele nyingi. Unajua kelele za mziki, mziki, mziki.
When I pass you like this, I heard a lot of noise.
Nakupita hivi. Unanielewa?
You understand me?
Nasikia kelele nyingi ya mziki, ni kama baa.
I'm hearing a lot of noises.
Sawa?
It's like a bar.
Nyota yako umeiacha sehemu ina mazingira ya mziki.
You left your star in an environment of noise.
Ninaona baa.
Ndio, nakaa karibu na baa.
I am seeing a bar.
Ulienda kufanya nini kwenye hiyo baa?
Maeneo unaofanya kazi ndo kuna baa mitaa ile, na nyumba nakokaa ni karibu na hiyo baa pia.
Umenielewa wewe?
Ndio.
Hatutaki kwenda sana kina. Umeacha nyota yako ipo, ninakupita hivi nasikia mziki.
I am passing by to you.
Baa kutoka baa iko wapi pale nyumbani?
I am hearing noises.
Yaani ni upande wa kushoto.
Kuna baa nyumbani kwako.
Ndio.
Mara yako ya kwanza?
Ndio.
Is it your first?
Hey! Wewe jini uliotumwa kuchukua nyota yake huyu. Wewe ulitumwa na nani?
Nimetumwa na mwenyewe.
Na nani?
Na huyo huyo mzee hapa.
Huyo mzee. Mzee anamiliki nini huyo mzee?
Anamiliki baa.
Anamiliki baa.
Ndio.
How does a man pass like this? Ulituma neno inapiga gere, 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 and then I'm hearing another noise.
Alafu nasikia kelele zingine.
There is noise in church, but I'm hearing another noise, a strange kind of noise.
Kuna kelele kanisani. Ninasikia kelele ya ajabu.
How come I'm hearing a... And then I passed.
Alafu nikapita hivi.
When I heard the noise and I went back and I checked and then I saw a bar.
Nilivyosikia kelele nikaangalia nikaona bar.
A bar appeared in church.
Bar ilitokea.
Media, a bar, it was there. Where you are sitting. Mzee akafanyaje? Let's remove the hair. Mzee akafanyaje? Huyo mzee mwenye bar amefanya nini?
Ana baa yake kubwa sana.
Ana baa yake kubwa sana. Hiyo baa iko mitaa gani? Anaishi wapi udada?
Anaishi Tunduma Mpemba.
Wapi?
Mpemba Tunduma.
Tunduma.
Yeah.
Kwa hiyo kule Tunduma ana ofisi yake ipo karibu na baa.
Ndio.
Mwenye baa akachukua nyota. Mimi nataka unieleze mliichukuaje nyota yake? Wewe kama jini uliotumwa, wewe ulikuja kufanya, ulikujaje?
Yeye mzee ni mtu anayempenda sana kuliko watu hata waliopanga maeneo yale.
Sawa.
Anampenda sana.
Sawa.
Kila anapoenda pale ndipo tunapochukua nyota yake, hata tukimpa hela sisi hatutaki change. Tunampa.
Kwa mzee akiwa anamlipa huyu hachukuagi change.
Hachukui, hachukui.
Anaiacha.
Yeah.
Ndo nyota yake anavyoichukua, anavyozidi kuitumia.
Ndio, ndio.
Yule mzee ndo aliyempangisha huyu dada.
Ndio.
Yeye ndo mwenye nyumba, mwenye frame, na ndo baa ilipo.
Ndo maeneo mwenye frame za kazini. Ndio.
How can somebody in Dar es Salaam see a bar in Tunduma?
Kivipi?
As you are coming out,
Unavyoondoka.
you are tired. As you are coming out, I command speed in the name of Jesus.
Unavyoondoka. Ninaamuru kasi katika jina la Yesu.
You better receive now.
Ni bora upokee sasa.
Everything you touch, let there be speed in the name of Jesus.
Kila kitu utakachoshika ukawe na kasi katika jina la Yesu.
Nataka nyota yake tumuue nini yule mzee? Wangapi anasema fresh prophet? Basi tuletewe fimbo yetu. Maserafi, makerubi, specifically.
Kuna wengi lakini nitashughulika na mmoja.
Ninapovunja fimbo hii
As I'm breaking this stick on this altar,
katika hii madhabahu, ninyi wote mkiwa mashahidi. Yes?
as all of you are witnesses,
Namtuma malaika Lamuel
I send the angel Lemuel right now in the name of Jesus.
sasa hivi kwa jina la Yesu. Popote alipo yule mzee mwenye baa anayetumia nyota ya huyu dada,
Wherever there is that man who owns a bar using her star, I, David Richard, I, David of the Lord,
mimi David Richard, David wa Bwana, Ninatangaza kwa jina la Bwana,
I declare in the name of the Lord,
yule mzee akafe.
Let that man die.
Ninavunja, give me oil, vifungo vyote.
I break every bondage.
Ninaharibu na kusambaratisha majini yote.
I destroy and scatter every genie.
Uwe huru.
Be free.
Nyota yako ikang'ae ukafanikiwe.
Let your star shine, prosper.
Una nyota nzuri ya biashara, ninakusaidia kwa upendo tu. Mungu akakufanikishe kwa jina la Yesu.